Mwingine tena tunakuazimisha Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho wa Baba, Roho wa Kristo, Roho wa uzima, Roho wa uweza, Roho wa nguvu. Pokea heshima, pokea sifa, pokea shukrani zetu, pokea shukrani za mioyo yetu, pokea shukrani za mioyo yetu, pokea shukrani za mioyo yetu, Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikabu ya mandiri ya bataraba ikohorate na matiri matoro boshindiri ya baba baba. We need you more. Anira mandoro boshindiri ya baba baba. Era kapa ya mandoro boshatara baba baba. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho anakaruna tiri ya mandoro boshindiri ya mandoro baba baba. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho ulete uzima, Roho ulete uhai, Roho unayefinyanga na kuumba tena. Tunakushukuru Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa ulinzi, tunakushukuru kwa kutuwezesha, tunakushukuru kwa kutuvusha katika vigingi na vizito ambavyo vilikuwa mbele yetu. Umekuwa msaada, umekuwa msaada, umekuwa kimbilie, umekuwa kimbilio letu, umekuwa kimbilio. Tumekukimbilia wewe tusiaibike, tumekukimbilia wewe tusiaibike, tumekukimbilia Roho Mtakatifu. Rikapa ya mandoro boshindiria mandara baba eria makapa ya mandoro boshitiria mama mama erokopo ya mandiria mataraba shindiria mama mama erokopo ya mandiria mataraba toro boshitiria mandara baba erokopo ya mandiria mataraba shindiria baba baba. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho wa Baba, Roho uzima, Roho uliyekuwepo kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu, Roho uliyeshiriki katika uumbaji, Roho uliyeatamia katika vilindi vya maji, Roho Mtakatifu Bwana, endelea kuatamia maisha yetu, endelea kuatamia maisha ya watu wako, endelea kuatamia Tanzania, endelea kuatamia kanisa la Injili na Badilisha, endelea kuatamia Roho Mtakatifu, endelea kuatamia, endelea kuatamia, endelea kuatamia, endelea kuatamia watumishi wako, endelea kuatamia Bwana watu wako walioitwa kwa jina la Yesu, walioitwa kwa jina la Bwana, endelea kuatamia, endelea kuatamia Roho Mtakatifu, endelea kuatamia maisha yetu, endelea kuatamia maisha yetu. Rekapa ya mandiri ya matoro boshitiri ya mandara baba, irokopo ya mandiri ya matoro boshindiri ya mandara baba, irokopo ya mandiri ya mandiri ya matoro boshindiri ya makababa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya damu yako msalabani, kwa ajili ya damu yako msalabani iliyomwagika miaka 2023 iliyopita. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya damu hiyo ya utakaso. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya hiyo damu ya utakaso ilimwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, iliyomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Tunakuja msalabani, tunakuja msalabani, asokoratira manduru shanda baba, tunakuja msalabani mchana, tunakuja msalabani jioni hii, tunakuja msalabani pako e Bwana, msalabani pako e Bwana, msalabani pako e Bwana. Oh, ratire manduru shanda baba, kwa hii damu iliyomwagika, kwa hii damu iliyomwagika, kwa hii damu iliyomwagika kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi. Maana imeandikwa katika Torati, karibia vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo damu kumwagika hapana ondoleo. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tumekuja kwako Bwana, Bwana Yesu, tumekuja kwako wewe. Kwako kuna msamaha, kwako kuna msamaha, kwako kuna msamaha. Tumekuja kwako kwa damu ya mwana kondoo, rekapo ya manderi ya batorobo shanda baba. Mungu Baba, tumeichukua damu ya Yesu Kristo kama ilivyokuwa desturi ya makuhani katika Agano la Kale, walikuwa wakichinja mwana kondoo na kuiweka damu katika mabakuli na kisha kuingia patakatifu patakatifu na kuimwaga mbele ya kile kiti cha rehema. Rapora mandoro shatara baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunaye kondoo, tunaye damu ya mwana kondoo, tunayo damu ya mwana kondoo. Ninakujia, ninakujia kwa hiyo damu Mungu Baba, ninaomba rehema na msamaha. Nakujia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nikiomba msamaha kwa ajili ya mahali hapa, nikiomba msamaha kwa ajili ya viwanja hivi, nikiomba msamaha kwa ajili ya anga hili, nikiomba msamaha kwa ajili ya hewa ya mahali hapa, nikiomba msamaha kwa ajili ya wakazi wa mahali hapa, nikiomba msamaha roratorobo shandilia mandorobo shakababa. Ninakuja Baba Mungu kwa damu ya mwana kondoo, ninakuja kwa damu ya Yesu Kristo, nikiomba msamaha kwa ajili ya mahali hapa patakatifu pako, e Bwana. Upatakase e Bwana, upasafishe e Bwana, upaoshe e Bwana, pakawe lango, pakawe mji mrirobo shatarabashaba, pakawe lango la kwenda mbinguni, pakawe mahala pa makimbilio, pakawe mahala pa makimbilio, pakawe nyumba ya uponyaji, pakawe nyumba ya kutetewa na Bwana, pakawe nyumba ya kusaidiwa na Bwana. Ninaomba rehema na msamaha Bwana, patakase mahali hapa, takasa mahali hapa Bwana. Ninapita katika damu yako takatifu, nikinyunyiza hiyo damu katika malango ya nyumba hii, nanyunyiza damu ya Yesu katika malango ya nyumba hii, nanyunyiza damu ya Yesu katika malango ya nyumba hii, lango la kaskazini, nanyunyiza damu ya mwanakondoo erakapa ya mandoroboshitilia baba, malango matatu ya kaskazini nanyunyiza damu ya mwanakondoo, malango matatu ya magharibi nanyunyiza damu ya mwanakondoo, malango matatu ya mashariki nanyunyiza damu ya mwanakondoo, malango matatu ya kaskazini nanyunyiza damu ya mwanakondoo, malango matatu ya kusini nanyunyiza damu ya mwanakondoo. Patakase mahali hapa Bwana, patakase mahali hapa Bwana, patakase mahali hapa Bwana, kwa damu yako ya thamani, damu iliyomwagika ya mwanao Yesu Kristo. Iangalie damu ya mwanao katika jina la Yesu. Lete msamaha, lete ondoleo la dhambi, lete upatanisho katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Pakawe mahala pa kupatania katika jina la Yesu Kristo. Waliotengana ndugu zao wakifika hapa Bwana wakapatanishwe, waliotengana na uhai wakifika hapa uhai warudie, waliotengana na baraka zao wakifika mahala hapa Bwana ukawaunganishe, ukawapatanishe, ukawapatanishe Bwana. Ninaomba uwatakase mahali hapa, ninapata kasa kwa damu ya Yesu mahali hapa, ninapata kasa kwa damu ya Yesu mahali hapa, napata kasa kwa damu ya Yesu, na vitakasa vyumba vya hekalu hili katika jina la Yesu Kristo. Ninatakasa kwa damu ya mwanakondoo, ninatakasa vyombo vya hekalu hili kwa damu ya mwanakondoo, ninatakasa, ninatakasa, ninasimama kama kuhani mkuu mbele zako e Bwana kwa damu ya mwanakondoo, nikiomba msamaha na ondoleo la dhambi kwa ajili ya watu wako e Bwana, wanaolicha jina lako na kukuelekezea nyuso zao Bwana mahali hapa. Tazama Bwana mahali hapa, tunayo siku ya kwanza leo ndani ya siku 30 za mwezi huu Bwana, wametoka mbali maeneo tofauti tofauti, wamekujia hapa Bwana. Ninaomba rehema kwa ajili yao, naomba rehema kwa ajili ya familia zao, ninaomba rehema kwa ajili ya makabila yao, ninaomba rehema kwa ajili ya dini zao, ninaomba rehema kwa ajili ya familia zao, ninaomba rehema Bwana, usiwaangalie uovu wao e Bwana, ukalikumbuke agano lako uliloagana na Yesu Kristo. Bwana Mungu, kalikumbuke agano lako ulioagana na Yesu Kristo alipoimwaga damu yake pale msalabani kwa ajili ya ondoleo la wengi. Erakapaya mandorobo shekeria mandorobo irapora tarabatiria mandorobo shekeria baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaomba Bwana msamaha, ninaomba Bwana msamaha, ninaomba Bwana msamaha, maana kwako kuna msamaha ili uogopwe. Ninaomba Bwana msamaha. Baba Mungu, ninaomba utusamehe ule uovu wetu ambao hatujawahi kuutubia. Ninaomba utusamehe zile dhambi zetu ambazo hatujawahi kuzitubia. Tumekuwa waovu, tumetenda maovu mengi na mengine Bwana tumeyasahau, lakini nakuja kwako Mungu mwenye huruma. Umesema kwamba wewe ni mwingi wa rehema, unawarehema elfu elfu wanaokupenda. Ninaomba rehema zako Bwana kwa ajili ya watu wako walioitwa kwa jina lako, maana imeandikwa katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, utasikia kutoka mbinguni, utawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Baba, ninaomba msamaha kwa ajili ya watu wako walioitwa kwa jina lako, walionyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya. Wamekuja Bwana katika malango ya mji huu, wamekuja katika malango ya nyumba hii, wamekuja katika malango ya mji huu. Ninaomba Bwana uwasamehe, ninaomba Bwana uwasamehe. Umesema Bwana katika neno lako kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza mstari wa 8, dhambi zetu zijapokuwa nyekundu sana kama damu, zitakuwa nyeupe, zitakuwa nyeupe, zitakuwa nyeupe. Hata kama zikiwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Ninaomba rehema, ninaomba msamaha Bwana. Oh, ratiria batoro shatarababa. Umesema Bwana katika neno lako Isaya ile sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili, rakapaya mandoro shata, mkono wa Mungu haukupungua hata ushinde kuokoa, lakini maovu yetu yametufarakanisha sisi na Mungu wetu, dhambi zetu zimeuficha uso wako hata hutaki kusikia. Baba, tumekuja kutafuta uso wako, tunakuelekezea nyuso zetu mahali hapa, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yesu Kristo, Mungu mshika maagano. Ninaomba rehema e Bwana, ninaomba msamaha usikie Bwana, usiuache mkono wako Bwana mbali nasi. Oh, rataramandoro, usiupeleke mkono wako mbali nasi, usiupeleke mkono wako mbali nasi. Tunauhitaji mkono wako katika maisha yetu, tunauhitaji mkono wako katika maisha yetu, maana kuna ambao wana afya zimekuwa na mgogoro, wanahitaji mkono wako Bwana ukaponye. Kuna wengine Bwana biashara zao haziendi, wanahitaji mkono wako Bwana biashara zao zikaende. Kuna wengine Bwana familia zao hazielewani, wanahitaji mkono wako Bwana ili familia zao zielewane. Kuna wengine Bwana hawana kazi, wakila wakiomba kazi hawapati, wanahitaji mkono wako Bwana, mkono wako Bwana usiwe mbali nao, mkono wako usiwe mfupi juu yao. Na sikio lako Bwana uwasikie wanapoita, uwasikie wanaponena, uwasikie wanapoomba, uwasikie wanapolia, katika jina la Yesu Kristo. Maana masikio yako sio mazito hata ushinde kusikia Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi Bwana kwa rehema, ninakusihi Bwana kwa rehema, ninakusihi Bwana kwa rehema. Rehema zako tunazihitaji, rehema zako tunazihitaji, huruma zako tunazihitaji, rehema zako tunazihitaji, rehema zako tunazihitaji Bwana. Reta robo shandelia mandorobo shataraba. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, hatuna mahala pa kukimbilia Baba, tumekumbia kwako, hakuna mahala pengine pa kwenda Baba, tumekuja kwako, hakuna mahala pengine pa kuangalia Baba, tumeangalia kwako, tumetumaini kwako, maana kwako kuna msaada. Daudi akasema, nimechagua kupigwa na Bwana, maana kama nikichagua kupigwa na adui zangu wataniangamiza. Ni heri, ni bora nichague kupigwa na Bwana. Baba, tumekukimbilia we Bwana. Bwana, usituache mikononi mwa watesi, usituache mikononi mwa adui zetu. Turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, usiache tuwe tamasha la dunia. Rakapa ya mandoro shatarababa, usituache Bwana tuwe tamasha la dunia, usituache Bwana, usituache Bwana. Bwana, tunaomba utujilie kwa Roho wako Mtakatifu, utujilie kwa nguvu zako, utujilie kwa upya kwa hekima yako, utujilie kwa nguvu zako. Irakapa ya mandiri ya batera baba baba, iramandoro bushitiri ya mandiri ya batara baba baba, irokopo ya mandiri ya bateria baba baba baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Akapo ya mandiri ya baba baba, endelea kutusafisha e Bwana, endelea kututakasa e Bwana, endelea kufuta dhambi zetu e Bwana, futa dhambi zetu Bwana, kama ambavyo ulimwambia Isaya, nitazifuta dhambi zako kama wingu zito. Bwana, futa dhambi zetu kama ambavyo uliwaambia wana wa Israeli ya kwamba utafuta dhambi zao kama wingu zito. Nasi Bwana tumenyenyekea mbele zako, tumenyenyekea kwako Bwana, futa dhambi zetu kama wingu zito, ziondoe katikati yetu, ziondoe katika maisha yetu, ziondoe ndani yetu. Tusaidie Bwana, tusafishe tuwe weupe kama theluji. Tusaidie Bwana, tusafishe tuwe weupe kama sufu. Tusaidie Bwana, hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi Bwana, hata dakika moja hatutaweza peke yetu, hata dakika moja hatutaweza peke yetu, hata sekunde moja hatutaweza peke yetu. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Tumekuja kuutafuta uso wako, tumekuja kukukaribia Bwana Mungu wa utukufu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba rehema e Bwana, ninaomba msamaha e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba rehema kwa ajili ya nchi ya Tanzania Bwana, katika jina la Yesu. Umetupa Tanzania, umetupa Tanzania Bwana, umetupa Tanzania Bwana, na Bwana umeona vema nizaliwe Tanzania, umeona vema tuzaliwe Tanzania, maana si bahati mbaya kuzaliwa Tanzania, sio bahati mbaya kuwepo Tanzania, ni makusudi yako Bwana uliyokuwa umeyakusudia. Wai hukutaka tuzaliwe Marekani, lakini ukataka tuzaliwe Tanzania. Una makusudi nasi Bwana. Oh, Ninaomba Bwana kwa ajili ya Tanzania, wa injili inayobadilisha isianze nchi nyingine ikaanza Tanzania. Una makusudi na Tanzania Bwana, nami nakuja mbele zako nikiombea Tanzania. Ninaomba rehema kwa ajili ya Tanzania, mipaka yote ya Tanzania Bwana uitakase. Erakapo ya mandorobo shatarababa. Ninaomba Tanzania na mipaka yake Bwana ukaitakase katika jina la Yesu Kristo. Mipaka ya nchi ya Tanzania ukaitakase, uuaji uliofanyika kwenye mipaka ya Tanzania katika jina la Yesu, dhuluma iliyofanyika katika nchi ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaomba toba Bwana kwa ajili ya ardhi ya Tanzania. Ninaomba toba Bwana kwa ajili ya ardhi hii iliyofungua kinywa chake ikapokea damu, ikapokea damu za ndugu zetu, ikapokea damu za watu wasio na hatia. Ninaomba rehema, naomba rehema kwa ajili ya Tanzania. Ninaomba rehema kwa ajili ya Tanzania. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Umeona vema Bwana kuiweka injili inayobadilisha kwenye kipande cha ardhi ya Tanzania. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya ardhi ya Tanzania. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya ardhi ya Tanzania. Yote yaliyofanyika katika ardhi ya Tanzania na waliopita, waliotutangulia, ninaomba Bwana rehema katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Damu yako Bwana ikanyunyizwe tena, damu yako Bwana kwenye mipaka ya Tanzania, damu yako Bwana. Ninaomba Bwana kwa ajili ya makabila narobo shateria matorobo shata. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya Tanzania na wilaya zake Bwana. Erakapa ya mandorobo shata rababa, erakamandorobo shanda rababa. Ninaomba msamaha kwa ajili ya wilaya za Tanzania Bwana katika jina la Yesu, kaskazini, mashariki na magharibi na kusini. Ninaomba rehema kwa ajili ya wilaya za Tanzania Bwana. Kila uovu uliotendwa ndani ya wilaya mojawapo, kila dhambi ilizotendwa ndani ya wilaya mojawapo, ninaomba rehema na msamaha Bwana. Ninaomba rehema na ibeba Tanzania na kuileta kwako. Ninaomba rehema kwa ajili ya nchi yangu, ninaomba rehema kwa ajili ya nchi yangu, ninaomba toba kwa ajili ya nchi yangu, ninaomba msamaha kwa ajili ya nchi yangu Bwana. Umesema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Ninaomba Bwana kwa ajili ya nchi ya Tanzania, hata kama Bwana yuko mwenye haki Tanzania, lakini kama Tanzania imekataa kupokea, kama Tanzania imetendewa yasiyofaa, Bwana haitawezekana. Lakini Mungu kwako kwa msamaha wa kuachilia msamaha wako itawezekana. Iponye nchi kama ambavyo imeandikwa. Watu wako walioitwa kwa jina lako wakajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, ukawasikia kutoka mbinguni makao yako milele, ukawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao, na kuiponya nchi yao. Nami Bwana, ombi langu hili kwako, iponye Tanzania, iponye Tanzania Bwana, iponye Tanzania na dhambi, iponye Tanzania na uovu, iponye Tanzania Bwana, iponye Tanzania na udhalimu unaoendelea Tanzania, katika jina la Yesu Kristo. Ni wachache Bwana wameijaza nchi udhalimu, ni wachache Bwana. Bwana, ninaomba kwa damu ya mwana kondoo, okoa nchi yetu, okoa nchi yetu, okoa nchi yetu, okoa nchi yetu. Iramandorobo shatarababa, iramandorobo shatarababa. Rakapa ya mandorobo shatarababa, okoa nchi yetu Bwana, okoa nchi yetu Bwana. Rakapa ya mandorobo shatarababa, umeweka madini Tanzania, umeweka mafuta Tanzania, umeweka gesi Tanzania, umeweka kila namna ya kitu Tanzania Bwana. Ninaomba rehema Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Adui aliyeshikilia Tanzania kwa sababu ya uovu uliotendwa, kwa sababu ya damu zilizomwagwa, ninaomba Bwana leo katika jina la Yesu Kristo, ninapoomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania, misingi ya Tanzania ikaachiliwe, misingi ya Tanzania ikaachiliwe kuanzia kaskazini na mikoa yake na wilaya zake na kata zake na tarafa zake na vijiji vyake na vitongoji vyake katika jina la Yesu Kristo. Mbuga zote za Tanzania na mito yote ya Tanzania na milima yote ya Tanzania, ninaomba rehema Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Nchi yangu Tanzania, nchi yangu Tanzania ikatakasike, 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 ikatakasike. Magonjwa ya kila namna ya kufisha yakatoka katika mipaka ya Tanzania kwa damu ya mwana kondoo. Mauti ambazo zinatokea kwa watoto wachanga zikatoke Tanzania, mauti ambazo zinatoka kwa vijana wa Tanzania zikatoke kwa jina la Yesu Kristo. Rikapa ya mandere ya batorobo shatarababa.
Katika jina la Yesu Kristo, naomba Bwana kwa ajili ya nchi yangu Tanzania, kwa damu ya mwana kondoo, Bwana itakase Tanzania, isafishe Tanzania, maana umeichagua Tanzania, umeikusudia Tanzania, umeikusudia Tanzania, ukaliweka jina lako Tanzania, ukaweka madhabahu yako Tanzania, ukaweka watumishi wako Tanzania, umeikusudia Bwana Tanzania, nami naiombea Tanzania ikaishi imeraporapatelea matorobo shatarababa, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ninaomba rehema kwa ajili ya Tanzania, ninaomba msamaha kwa ajili ya Tanzania tangu imepata uhuru Tanzania, ninaomba msamaha Bwana tangu Tanzania imetangazwa na Umoja wa Mataifa kwa kuwekewa mipaka yake. Ilipo siku ilipozaliwa Tanzania, siku ambapo mipaka ya Tanzania iliwekwa, ndipo Tanzania ilizaliwa. Ninaomba Bwana tangu siku zile, tangu nyakati zile, yaliyofanyika katika ardhi ya Tanzania na mipaka yake Tanzania, ninaomba rehema. Nanyunyiza damu kwenye pembe nne za Tanzania, nanyunyiza damu ya mwanakondoo, nanyunyiza damu ya msamaha, nanyunyiza damu ya maondoleo, nanyunyiza damu ya Yesu Kristo. Rekapayamandoroboshataraba. Ninapanda mlima Kilimanjaro kwa damu ya mwanakondoo, napanda mlima Kilimanjaro kwa namna ya rohoni, napanda mlima Kilimanjaro katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, napanda mpaka kileleni katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kuikomboa Tanzania, ninatangaza kuikomboa Tanzania, ninatangaza kuifungua Tanzania, ninatangaza ustawi Tanzania, ninatangaza kwa damu ya mwanakondoo rekapayabatoruboshata, tukastawi kama Watanzania katika jina la Yesu Kristo, tukastawi kama Watanzania kwa damu ya mwanakondoo rekapoya mandorobo. Ile dharau na aibu iliyowekwa Tanzania naifukuza kwa damu ya mwanakondoo. Ile aibu na dharau iliyowekwa Tanzania naifukuza kwa damu ya mwanakondoo rimatorobo shataraba. Ile mentality ya akili za wengine ambazo imechukulia Tanzania kwamba ni nchi ambayo haiwezi chochote, watu wake hawawezi chochote, naifuta kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba ikiwa Bwana kuna Mtanzania aliyasema hayo maneno mahala popote au aliyakilisha maneno mahala popote, ninaomba rehema kwa ajili yake kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba Bwana ukombozi Tanzania, ninaomba Bwana ukombozi Tanzania, ninaomba Bwana ukombozi Tanzania, ninaomba Bwana ukombozi Tanzania, ninaomba Bwana ukombozi Tanzania. Taa ikawake tena Tanzania, nuru ikawepo tena Tanzania. Tanzania naitoa ndani ya giza kwa damu ya mwanakondoo, naitoa Tanzania ndani ya giza kwa damu ya mwanakondoo, na amuru nuru ikawake tena, nuru ya wokovu, nuru ya wokovu, nuru ya wokovu, nuru ya wokovu. Rekapa ya mandere ya matorobo irapora tamahandiri ya mandorobo shapa, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Rikapa ya mandorobo shapa, katika jina la Yesu. Kwa namna ya roho najigawanya, naenda ziwa Tanganyika kwa damu ya mwanakondoo, ninashuka chini ya kina kirefu cha ziwa Tanganyika kwa damu ya mwanakondoo. Rekapo ya mandorobo shapa. Ikiwa wako watu walioichukua Tanzania na rasilimali zake na watu wake akawashusha chini ya vilindi vya ziwa Tanganyika, kaporateria mandorobo shapa, zikafichwa vipawa ndani ya ziwa Tanganyika, zikafichwa utajiri ndani ya ziwa Tanganyika kwa damu ya mwanakondoo, na ikomboa Tanzania kutokea kina kirefu cha ziwa Tanganyika kwa damu ya mwanakondoo. Na ikomboa, na ikomboa, na iachilia damu ya mwanakondoo ikalete msamaha, ikalete ukombozi, ikalete ukombozi wa Watanzania wote, ikalete ukombozi kwa damu ya mwanakondoo. Rekapa ya mandorobo shatarababa, katika jina la Yesu, maana imeandikwa rekapa ya mandorobo shapa, hakuna la kumshinda Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, nashuka kwenye kina kirefu chini sana cha ziwa Tanganyika kwa damu ya mwanakondoo, na ikomboa Tanzania, na ifungua Tanzania, na itangazia ustawi Tanzania, na itangazia kukombolewa Tanzania kwa damu ya mwanakondoo. Mashetani na mizimu na miko retapora mataba walioishikilia Tanzania katika chini ya ziwa Tanganyika kwa damu ya mwanakondoo. Rekapa ya mandorobo shata, rekapa ya mandorobo shata kwa damu ya mwanakondoo. Kama ni nyumba, rekapo ya mandorobo shata, msingi wako umeenda chini sana, nami nachimbua kwa damu ya mwanakondoo, ninachimbua kwa damu ya mwanakondoo, naitoa Tanzania ilikofichwa, rakapa ya mandorobo, naitoa Tanzania ilikofichwa kwa damu ya mwanakondoo. Akili za Watanzania zikofichwa katika Jina la Yesu Kristo. Erakapaya mandoro boshaba. Ubunifu na ufanisi wa Tanzania ulikofichwa kwa damu ya mwana kondoo. Rekapo ya mandere ya mandoro boshaba. Ninafuta dhihaka, ninafuta dhihaka, ninafuta dhihaka, ninafuta dhihaka, ninafuta dhihaka na kupuuzwa ambao kumewekwa kwenye kina kirefu cha ziwa Tanganyika kwa damu ya kondoo. Ninafuta kwa damu ya mwana kondoo. Rekapa ya mandoro boshandere ya baba. Erakapa ya manama. Ninajigawanya, ninakwenda ziwa Victoria kwa damu ya mwana kondoo, ziwa ambalo lina upana mkubwa zaidi katika jina la Yesu Kristo. Emandorobo shataraba, eramandorobo shanderia mama mama, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Rimandorobo shanderia baba baba. Rekapa ya manderia batorobo shanderia baba, katika jina la Yesu Kristo. Ziwa, ziwa, ziwa Victoria, ziwa Victoria, rekapa ya mandorobo shatara baba, ambao limetumika katika jina la Yesu. Ziwa Victoria, ziwa Victoria, na iombe kapasha baba, na kanda yote ya ziwa kwa damu ya mwanakondoo, kanda ya ziwa iliyounganisha rekapa ya manda baba, iliyounganisha mataifa matatu, Uganda, rekapo ya manda baba, Kenya, rekapo ya mandorobo shababa, na Burundi na Rwanda, katika jina la Yesu Kristo. Rekapo ya mandere ya mandorobo shataraba, erakapa ya mandorobo shapa, katika jina la Yesu Kristo. Ewe ziwa Tanganyika, ewe ziwa Victoria, uliounganisha mataifa matatu, uliounganisha mataifa matano, Kenya, Uganda, rekapo ya mandere ya matorobo shataraba, rena mandorobo Burundi, erakapa Burundi na Rwanda, rekapo ya mandorobo shataraba. Ninaamuru kuanzia sasa, natakasa mipaka ya Tanzania katika jina la Yesu. Naitakasa Tanzania kwa damu ya mwanakondoo. Walioitawanya Tanzania katika ulimwengu wa roho wakaisambaza kama lilivyo ziwa Tanganyika, kama ziwa Victoria lilivyo, kwa damu ya mwanakondoo ikusanya na kusanya akili za Watanzania, na kusanya ubunifu wa Tanzania, na kusanya ujasiri wa Tanzania, na kusanya kwa damu ya mwanakondoo ufanisi ripo ratara mama irokopo ya mandere ya baba baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo rima taramatorobo shata, katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna chochote ambacho kimefungwa kwenye ziwa Victoria kinachohusu Tanzania, kinachohusu kanisa la Tanzania, kinachohusu rima norobo shapa wa Tanzania wenyewe na makabila yao yote, kwa damu ya mwanakondoo na lugha zao na jamaa zao, kwa damu ya mwanakondoo, na kwenda kwa ajili ya damu ya mwanakondoo, damu ya agano jipya, damu iliyomwagika kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi, katika jina la Yesu. Wokovu utokee Tanzania, wokovu utokee kwenye makabila yote ya Tanzania, wokovu utokee kwenye jamaa zote za Watanzania, wokovu utokee kwenye lugha na jamaa zote na koo zote na koo zote za Tanzania, kwa damu ya mwanakondoo. Rekapa ya mandorobo shapa, roho ya umaskini iliyovamia Tanzania na ifuta kuanzia sasa. Roho ya umaskini na ufukara iliyovamia Watanzania katika jina la Yesu. Natembea katika mikoa yote ya Tanzania katika jina la Yesu, na ufukuza umaskini na uzika wa umaskini na uondoa umaskini kwa damu ya mwanakondoo. Hali ya uvivu rikapora mandorobo shapa, na vunja kila ngomibara zinazoendelea Tanzania, ibada ambazo zinaendelea Tanzania katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Makabila mbalimbali yanayofanya ibada za ngoma, kucheza ngoma, kuchezwa ngoma, kwa damu ya mwanakondoo nafuta, na vunja na kuzibomoa madhabahu, ninazibomoa na kuziangusha, ninazivunja na miungu yao katika jina la Yesu, na mizimu yao naibomoa na kuisambaratisha, na madhabahu nazibomoa na kuziangusha kwa damu ya mwanakondoo. Rekapa ya manderia baba eramandorobo shanderia baba eriamandorobo shatara baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Remandorobo shataraba, waliolazwa wakamshwe kwa damu ya mwanakondoo, waliofishwa wakafuke kwa damu ya mwanakondoo, walionyang'anywa akili zao zikarudishwe kwa damu ya mwanakondoo, waliopulizwa usingizi wakamke kwa damu ya mwanakondoo. Rekapa ya mandorobo shataraba, walionyang'anywa vipawa remandorobo shataba wakarejeshewe kwa damu ya mwanakondoo. Remandorobo Shatarababa, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Umesema Bwana katika kitabu cha Habakuki ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, remandoroboshaba, na hii ndiyo sala ya Habakuki rekapayamandoroboshaba, akimwomba Bwana akisema, e Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka hii, remandoroboshataraba, katika jina la Yesu ninakusihi Bwana, fufua kazi yako, fufua kazi ya Injili, fufua kazi ya msalaba, fufua kazi ya msalaba katikati ya miaka hii, fufua kazi yako e Bwana, fufua kazi yako e Bwana, fufua kazi yako e Bwana katikati ya miaka hii. Remandorobo shandelia baba, nang'oa mapandikizi Tanzania kwa damu ya mwanakondoo, nang'oa mapandikizi Tanzania yaliyovaa uhalisia wa kweli lakini si kweli, kwa damu ya mwanakondoo, yaliyovaa uhalisia wa kweli lakini si kweli. Maana imeandikwa, nikamwona mnyama akipanda katika nchi, ana pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka, kwa damu ya mwanakondoo. Na ondoa na kuifuta, nafuta hiyo hati miliki, naifuta hati zao miliki, nafuta hati zao miliki, nafuta hati miliki zao kwa damu ya mwanakondoo, nafuta, nafuta kuanzia sasa, nafuta na wafuta na watoesha kama nzige kwa damu ya mwanakondoo, na watoesha kama nzige kwa damu ya mwanakondoo, na watoesha kwa upepo kama nzige kwa damu ya mwanakondoo. Remandoro shata, kama vile upepo mkali uvumavyo na ukasafirisha nzige, ikasafirisha nzige wakaenda mashariki ya mbali, nami naamuru kuanzia sasa na wasafirisha kwa upepo wa kisulisuli, upepo wa Roho Mtakatifu, upepo wa uwezo wa Bwana, kwa damu ya mwanakondoo. Rimandorobo shandelia baba elia mandorobo shata baba baba rikapashatarababa irabashotorobo shandelia baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Rikapayamandorobo shitiria mandarababa irobo rabababa irakapayamandeliabatorobo shindiria mama mama irokopo ya mandelia mandorobo shatarababa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikapayamandara ninaomba Bwana msamaha kwa ajili ya nchi yangu Tanzania, ninaomba kwa ajili ya mifumo ya Tanzania, ninaomba Bwana kwa ajili ya mfumo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikiomba kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rehema kwa ajili yake katika jina la Yesu na makamu yake, naomba rehema kwa ajili yao, nakiombea rehema kiti yeye cha urais kwa damu ya mwanakondoo, naombea rehema kiti cha makamu wa rais, naombea rehema kiti cha waziri mkuu, naombea rehema e Bwana na baraza la mawaziri rekapa ya mandoroboshaba na wakuu wa mikoa katika jina la Yesu, na wakuu wa wilaya kwa damu ya mwanakondoo, na makatibu tarafa kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba rehema Bwana wenyekiti wa serikali za mitaa kwa damu ya mwanakondoo, na wajumbe wa nyumba kumi. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya mfumo huo kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Samehe uovu wao e Bwana, samehe madhambi yao e Bwana, samehe Bwana uovu wao Bwana. Okapasheteria mandorobo, umesema Bwana hakuna mwanadamu asiyefanya dhambi, wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ninaomba rehema kwa ajili yao, ninaomba msamaha kwa ajili yao. Simama Bwana kwa ajili yetu, simama Bwana kwa ajili yetu, simama Bwana kwa ajili ya urithi wako, simama Bwana kwa ajili ya kazi yako Tanzania, kwa damu ya mwana kondoo. Rekapayamandere batoroboshaba. Ninaomba Bwana kwa ajili ya mfumo wa bunge, ninaomba kwa ajili ya kiti cha spika wa bunge na makamu wake rekapashatorobo na mkapana katibu wa bunge kwa damu ya mwanakondoo, na kamati ya bunge kwa damu ya mwanakondoo, na wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaomba rehema kwa ajili ya wanakamati mbalimbali za bunge, ninaomba rehema ya Bwana kwa damu ya mwanakondoo, ninaomba rehema kwa ajili ya bunge la Tanzania, ninaomba rehema Bwana. Tazama bunge la Tanzania ni mahala ambapo sheria zinatungwa, sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinatungwa kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili yetu wa Tanzania. Tazama, ziko sheria nyingine kandamizi, ziko sheria nyingine Bwana ambazo hazizo si sawa kwa ajili ya wanadamu, lakini zimetungwa na wabunge wamezipitisha na kamati zimepitisha. Ninaomba rehema ya Bwana kwa ajili ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, damu yako iliyomwagika ikatakase, ikaondoe vibaya borata, ikaondoe dhambi na uovu uliotendwa sirini, mahala pa siri. Kuna watu wametunga sheria kwa ajili ya kujinufaisha wenyewe ili wapate nafuu kwa ajili ya wao uovu wanaotenda. Ninaomba Bwana, simama katikati Bwana, simama Bwana katikati Bwana. Wewe ndiyo mtetezi, wewe ndiyo hakimu, wewe ndiyo mwanasheria mkuu, wewe ndiyo mwanasheria mkuu, wewe ndiyo mwanasheria mkuu, wewe ndiyo mwanasheria mkuu unayehukumu kwa haki.
Unayetenda kwa haki, naomba rehema e Bwana, simama utetee watu wako, jamii wa Tanzania, katika jina la Yesu. Simama utetee Bwana watu wako, jamii wa Tanzania, bila kuhesabia dini wala lugha wala kabila wala bila cheo wala aliyekuwa na cheo na asiye na cheo. Ninaomba rehema kwa ajili yao kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, nakushukuru Bwana, ninaomba rehema kwa ajili ya mahakama katika jina la Yesu. Namleta jaji, kiti cha jaji na majaji wake wasaidizi na mahakama repo ramandoro shatara na banchi zima la majaji e Bwana, katika jina la Yesu. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya mwanasheria mkuu wa Tanzania katika jina la Yesu Kristo, na wanasheria wote na vyombo vyote vya sheria kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya jeshi la polisi. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya jeshi la magereza na mkuu wake. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya jeshi la wananchi, jeshi la maji, jeshi la anga, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaomba rehema Bwana kwa damu ya mwana-kondoo, kwa ajili ya wizara ya mambo ya ndani, kwa damu ya mwana-kondoo, wanaobina kushughulika na watu na makazi yao. Ninaomba rehema e Bwana kwa ajili ya wanaoshughulika na raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rehema zako Bwana kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaomba msamaha Bwana kwa ajili ya TAKUKURU katika jina la Yesu Kristo, maana ni chombo ambacho kinadhibiti na kuzuia rushwa, lakini kuna wengine wameingia mule ndani Bwana, wameiweka Tanzania ilivyo leo. Ninaomba rehema kwa ajili yao kwa damu ya mwana-kondoo. Ingilia mifumo hiyo Bwana kwa damu ya mwana-kondoo. Naomba rehema kwa ajili ya mahakama zetu, mahakama ya mwanzo, mahakama za rufaa, mahakama ya mandoro boshataraba. Ninaomba rehema kwa ajili ya mahakama kuu kwa damu ya mwana-kondoo. Naomba rehema kwa ajili rimandoro boshanaba ya majaji wote e Bwana wanaohukumu kesi mahakamani kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaomba rehema, naomba rehema, naomba rehema Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mimi naomba rehema Bwana, sijui mengine, lakini naomba rehema mbele zako Bwana. Umesema katika neno lako, mkono wako sio mfupi hata ushinde kuokoa. Tunahitaji mkono wako utende kazi kwa damu ya mwana-kondoo. Naondoa kila uovu uliotendwa mahala pasiri, kila uovu uliotendwa mahala pasiri ninaondoa katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana msamaha kwa ajili ya Ramandoro, kwa ajili ya kanisa la Tanzania, maaskofu wakuu wote katika jina la Yesu Kristo, waangalizi wote kwa damu ya mwana-kondoo. Naomba rehema Bwana kwa ajili ya Katoliki Tanzania kwa damu ya mwana-kondoo. Naomba rehema Bwana kwa ajili ya Anglikana Tanzania kwa damu ya mwana-kondoo. Naomba rehema kwa ajili ya KKKT Tanzania na Mormoni na wote katika jina la Yesu wa Sabato kwa damu la Pentekoste. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya Pentekoste wote kwa damu ya mwana-kondoo. Ingilia kati Bwana, na kutaka uingilie kati. Iraboshatara, wewe ni Mungu usiye na dini wala usiye na mipaka. Wewe ni Mungu usiye na lugha wala usiye na kabila. Wewe ni Mungu usiyependelea uso wa mtu katika jina la Yesu. Na kusihi Bwana, tembea Tanzania sasa, tembea Tanzania sasa, tembea Tanzania sasa, tembea Tanzania sasa, tembea Tanzania sasa. Wasaidie wa Tanzania, wasaidie watu wako kwa damu ya mwana-kondoo. Reka pora mandoro boshandeli ya Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Asante Bwana kwa ajili ya mahali hapa, asante kwa ajili ya madhabahu hii, asante kwa ajili ya watu wa mahali hapa, asante kwa ajili ya kuhani mkuu wa mahali hapa, asante Bwana kwa ajili ya wote walioko hapa, waliokuwepo leo na wasiokuwepo leo, hata wale ambao hawajaja bado mahali hapa Bwana, ninakushukuru Bwana kwa ajili yao. Asante Bwana kwa ajili ya Suka, asante Bwana kwa ajili ya ardhi hii, asante kwa ajili ya Dar es Salaam, asante Bwana kwa ajili ya Ubungo, asante kwa ajili ya Saranga, asante Bwana kwa damu ya mwana-kondoo. Liazimisha na liazimisha na liazimisha jina lako na kuliinua jina lako na kulitukuza jina lako. Peke yako Bwana unaweza, peke yako Bwana unatosha, katika jina la Yesu. Erakapa ya mandoro boshanderi ya baba, eria mandoro boshatara baba, eria mandoro boshatara baba. Rekapashanderia baba, eria mandoro boshatara baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunakurudishia sifa na utukufu Bwana, maana fadhili zako ni za milele, fadhili zako zinadumu milele na milele, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rekapa ya mandoro boshatara baba, eria mandoro boshiteria mandoro boshatara baba, katika jina la Yesu Kristo. Naomba kila mmoja usimame, naomba kila mmoja usimame sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya kwanza ya maombi haya ya siku 30. Ninaomba siku ya leo iwe msingi kwa ajili ya siku 29 zilizobaki katika jina la Yesu. Neema yako iongezeke juu yangu ili kwamba nitimize lile kusudi ulilolikusudia tangu mwanzo katika jina la Yesu. Maana siku kama hii na tarehe hii ya leo ilikuwepo hata kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Asante kwa kunipa nafasi ya kuwepo katika siku hii na kushiriki maombi haya katika jina la Yesu. Ninaomba unisamehe kwa jambo lolote nilolijua na nisilolijua. Damu yako Yesu iondoe maovu yote na maasi yote katika jina la Yesu. Nijaze Roho wako Mtakatifu ili aniongoze katika maombi haya katika jina la Yesu. Kinywa changu akishike yeye Roho Mtakatifu, mawazo yangu ayashike Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Hatua zangu azikamate ili aniongoze katika mapito ya Bwana katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa kibali ulichonipa siku ya leo kukanyaga mahali hapa na kupaza sauti yangu mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu kwa kunipa nafasi hii katika jina la Yesu. Najiweka wakfu mwenyewe ndani ya siku 30, jambo likafanyike, jambo likatokea kwa taifa langu, kwa familia yangu, kwa watoto wangu, kwa biashara zangu, kwa kazini kwangu, na kila nilifanyalo ikawekwe alama kwa damu ya Yesu. Naweka ulinzi ndani ya siku hizi 30, hakuna magonjwa wala ajali wala jambo lolote litakalonizuia mimi nisihudhurie katika jina la Yesu. Nachukua damu ya Yesu naiweka kwenye miimo ya malango yote, lango la biashara, lango la masomo, lango la ndoa, lango la kazi, lango la kila jambo nililopewa kulifanya. Naweka damu ya Yesu, naweka ulinzi. Yeyote wa kutokea kuzimu, awe mwanadamu, awe jini, au mzimu, au pepo awaye yote, atakapoiona hiyo damu hata dhuru chochote kilichoko ndani ya hiyo nyumba, ya hayo malango, kwa damu ya Yesu. Nafungulia baraka kwa damu ya Yesu yale yote yaliyokuwa magumu kuyapata. Ninaomba Bwana katika siku hizi 30 niyapate kwa wepesi na kwa urahisi kwa damu ya Yesu. Nafunga magonjwa yabaki kule kule kwa damu ya Yesu. Sante Roho Mtakatifu, malaika wako wafanye matuo, wanizunguke na kunilinda mguu wangu kwa damu ya Yesu. Sante Roho Mtakatifu, nijaze na uwepo wako masaa 24, niongoze vyema katika siku hizi kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Pigie Yesu makofi. Naomba ukae kwenye kiti chako. Naomba ukae kwenye kiti chako. Leo ni siku yetu ya kwanza. Naomba hizo taa ziwashwe. Leo ni siku yetu ya kwanza ya maombi yetu haya ya siku 30, na leo ni tarehe moja, na tumeanza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ni maombi yangu Mungu afanye jambo. Mungu afanye jambo.
Nakumbuka 2022 tulikuwa na maombi haya haya ya siku 30 mwezi wa 6, na kuna mambo mengi sana Mungu aliyafanya makubwa sana. Mungu atende na kuzidi tena mwaka huu. Hebu sema amen. Vizuri. Basi nataka niweke msingi wangu leo. Tutakuwa tunaomba na kujifunza. Tutakuwa tunaomba na kujifunza. Ujumbe ambao nataka tushare pamoja, hatua za kukamilishwa. Ujumbe ambao nataka tushare pamoja unaitwa hatua za kukamilishwa. Hatua za kukamilishwa. Hebu sema hatua za kukamilishwa. Kila jambo lolote lile ambalo linaloanza linahitaji kukamilishwa, na kukamilishwa huwa ni process, hatua kwa hatua mpaka jambo inakuja kukamilika. Unaona, kwa mfano, unapojenga nyumba unaanza na msingi. Msingi una hatua yake ya kukamilisha msingi, ndio uanze kujenga kitu kingine. Na hicho nacho mpaka kifike kwenye rinta, nacho kina muda wake au nafasi yake ya kukamilishwa. Unakuja paa, baadaye paa unawezeka, baadaye unakuja kufanya finishing. Kwa hiyo ziko hatua za mwanadamu kukamilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna vitu kama vitano hivi ambavyo ni muhimu kuweza kuvijua vinavyokukamilisha, au kuna hatua kama tano za kukamilishwa. Hatua ya kwanza ni kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya kwanza ni kuokoka. Ili uweze kukamilishwa, hatua ya kwanza lazima uokoke. Maanake umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndiyo hatua ya kwanza ya kukamilishwa. Lakini hatua ya pili ni kubatizwa. Hatua ya pili ni kubatizwa, kwamba mtu anapookoka kinachofuata anabatizwa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 28 mstari wa 19, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa cha kwanza unaokoka, cha pili unabatizwa. Hatua ya tatu ni kujazwa Roho Mtakatifu. Hatua ya tatu ni kujazwa Roho Mtakatifu, kwamba huyu mtu ameokoka, huyu mtu amebatizwa, huyu mtu anajazwa Roho Mtakatifu, anajazwa Roho Mtakatifu. Swala la kujazwa Roho Mtakatifu kwenye kipindi tulichopo cha nyakati za mwisho ni swala muhimu na ni swala ambalo hutaki kulipuuza hata kidogo, kwa sababu maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yoeli ile sura ya 2 mstari wa 28, siku za mwisho nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Na utaona baada ya Roho wa Mungu kumiminwa juu yao, anasema mtaona ndoto, mtaota ndoto, mtatabiri, mtaona maono. Anajaribu kuongelea vitu vinavyoambatana hivi, na utakuwa shahidi kuweza kuona haya katika Biblia kwamba unaweza kuwa mtu wa kawaida, lakini siku unapojazwa Roho Mtakatifu unahama kuwa mtu wa kawaida na kuwa mtu asiye wa kawaida. Kwa hiyo swala la kujazwa Roho Mtakatifu kwa mtu aliyeokoka ni la muhimu sana. Lakini hatua ya nne ni kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha. Ukijazwa Roho Mtakatifu lazima unene kwa lugha, kwa sababu katika kunena kwa lugha Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4, yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali huijenga nafsi yake, huijenga nafsi yake. Kwa hiyo unapoanza kunena kwa lugha, kuna ujenzi unafanyika ndani ya nafsi yako. Kwa nini nafsi yako? Kabla hatujaokoka tulikuwa watu wa mataifa, tulikuwa watu wa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo nafsi imechafuka, Nafsi imewekewa mizigo mengi, na ndio maana utaona kwa nini mtu umeokoka lakini unaweza kuwa unawaza mabaya. Ni kwa sababu nafsi imeshawekwa, imejazwa mavitu. Tofauti na mtoto. Mtoto ambaye amezaliwa leo, nafsi yake inakuwa ni kama karatasi plain paper ambayo haijaandikwa chochote. Kwa hiyo anakuwa yeye hajui chochote. Kile ambacho anakipata mara ya kwanza ndio kinawekwa, kinaandikwa pale, ndio anaanza kujua huyu ni ng'ombe, huyu ni mbuzi, huyu ni kondoo. Mkimdanganya ndio imekwisha toka hiyo. Kwa nini? Kwa sababu bado nafsi yake bado iko plain, haina chochote. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni kwa muhimu, kwa sababu unajenga nafsi yako, unajijenga ndani. Maanake nafsi yako inaanza kujengwa, nafsi yako inaanza kujengwa. Kumbuka nafsi, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamuumba mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani mwake pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai, nafsi hai, mtu akawa nafsi hai. Lakini pia utaona maandiko yanasema kadha wa kadha, awadhavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo vile ulivyo nafsini mwako ndio wewe, yaani wewe kimsingi ni kile kilichoko ndani ya nafsi yako ndio wewe. Maana yake kilichokujaza ndio wewe, ndio wewe. Kwa hiyo kama nafsi yako imejazwa vitu tofauti, maana yake utafanya vitu tofauti, utaongea vitu tofauti. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimeingia au kiko ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo hatua ya nne nimesema kunena kwa lugha. Lakini hatua ya tano ni kupokea nguvu za kutenda kazi, kupokea nguvu za utendaji, nguvu za kutenda kazi. Kuna mambo hatuwezi kabisa mpaka tumepewa nguvu ya kufanya hivyo. Lakini ili uweze kupata nguvu, kwanza lazima uokoke, lazima ubatizwe, lazima ujazwe Roho Mtakatifu, unene kwa lugha, baadaye unajazwa nguvu. Sasa haya mambo najaribu kuelezea. Tumeshaokoka, hatua hiyo ya kwanza, na kuonyesha tu hatua za kukamilishwa, hatua za kukamilishwa. Kuna mahala huwezi kuingia mpaka umekamilishwa. Kuna mambo huwezi kuyaona kwenye maisha yako mpaka umekamilishwa. Ndiyo maana utaona kwa mfano, ukisoma kwenye kile kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania ile sura ya 5, kitabu cha Waebrania ile sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 7. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 7. Utaona anasema hivi: yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule aweze kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wamtii. Unaona, naye akisha kukamilishwa. Sasa kuna vitu vimetajwa hapo ambavyo ndio vimemkamilisha. Tunaona alipitia mateso, alipitia adha kadha wa kadha. Hizi zote zilikuwa ni process za kumkamilisha ili awe sababu ya wokovu wa wengine. Ina maana kumbe, ili akamilike kuwa kuleta wokovu, kuleta jawabu, maanake lazima akamilishwe. Ina maana hata mimi na wewe pia kuna mahala kabla hatujapafikia, hata kama Mungu ametuonyesha. Ndiyo maana utaona Mungu ana kawaida, ana uwezo wa kukuonyesha mwisho wako, akakuonyesha umefanikiwa, akakuonyesha uko vizuri, akakuonyesha maono yasiyo ya kawaida. Lakini mpaka uyafikie yale maono kuna process ambazo utapita. Hapa katikati Mungu hakuonyeshi. Mungu anakuonyesha ulipo na anakuonyesha na mwisho, lakini hapo utakapopita, hii njia utakayoipita hakuonyeshi. Kwa nini hakuonyeshi? Kwa sababu akikuonyesha unaweza kukata tamaa. Kwa hiyo ili sasa ukamilisho uyafikie haya yaliyo mbele, maana yake kuna kukamilishwa.
katika hayo. Kuna mambo utapitia, utapita hapo. Ndio maana tunamwona Yesu alikamilishwa kwa njia ya mateso, na maandiko yanasema akawa sababu ya wokovu wa milele, sio wa siku mbili, wokovu wa milele, lakini alikamilishwa. Ina maana kumbe mimi na wewe leo kuna mahala tunapaswa kuwepo, lakini ili tuwepo lazima tukamilishwe. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili ukamilishwe, ametoa huduma tatu. Ili wewe ukamilishwe, ili mimi nikamilishwe, Mungu ametoa huduma tatu. Kwa sababu unaweza kujiuliza sasa nakamilishwaje? Sasa Mungu akaona atoe huduma tano. Hizi huduma tano ambazo amezitoa, lengo lake hizo huduma ni kuwakamilisha watakatifu au watu wa kiroho, ni kuwakamilisha. Maana yake watajengeka mpaka kufikia mahala fulani. Hebu fungua kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 11 anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Aha. Tayari Mungu ametengeneza mazingira au ametengeneza mfumo, ameunda mfumo wake kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu, kwa ajili ya kutukamilisha sisi tuliookoka, tuliobatizwa, tuliojazwa Roho Mtakatifu, tunaonena kwa lugha na tuliopokea nguvu. Tayari ametengeneza mazingira ya sisi kukamilishwa. Kwa hiyo ni sisi kuweza kujua kwamba aha, kumbe tunatakiwa kukamilishwa. Sasa ametoa hizi huduma kwa ajili ya kuwakamilisha. Ametoa mitume, ametoa manabii. Hizi ni ofisi au huduma, ni huduma ambazo zimetolewa na mtu yeyote anaweza akawa nayo hiyo huduma. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Bila kujali lugha, kabila, rangi, ukoje, unaweza kuwa na hizo huduma, kwa sababu kazi ya huduma hizi ni kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu. Na utaona kusudi kubwa la kukamilisha watakatifu au kuwakamilisha au ili ukamilishwe, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba kazi ya huduma itendeke. Kazi ya huduma itendeke. Sasa kazi ya huduma hii anamaanisha huduma ipi? Bwana Yesu asifiwe. Huduma inayozungumzwa hapa ni huduma ya upatanishi, upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka ndani ya kila mtu huduma ya upatanishi. Hebu angalia kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18. Huduma hiyo ni ipi? Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18. Lakini vyote pia vyatokana Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Naye ametupa huduma ya upatanisho. Nirudie tena, lakini vyote pia vyatokana Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Unamwona Kristo alikuwepo duniani na Kuwepo kwake duniani ni kwa ajili ya kupatanisha ulimwengu na Mungu, au kuwapatanisha watu wanadamu na Mungu, kwa sababu wanadamu walikuwa wametengana na Mungu kwa habari ya dhambi iliyofanywa na Adamu. Kwa hiyo Adamu wa pili, Yesu Kristo, amekuja ili atupatanishe na nafsi ya Mungu, na hicho ndio kitu kikubwa kuliko vyote. Kupatanishwa au kutenganishwa kimsingi ni kifo. Kifo si kitu isipokuwa ni utengano kati ya mwili na roho. Ndiyo maana kwa mtu ambaye hajaokoka, hajampokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, ni mfu, amekufa. Kwa nini amekufa? Amekufa kwa sababu roho yake imetengana na Mungu, hana uhusiano na Mungu, na Mungu ndiye ana uzima. Kwa hiyo kila kitendo cha Yesu kuja akaiharibu dhambi, maana yake ni kumuunganisha huyu mtu na Mungu. Lakini haishii hapo, anaongelea kwamba pamoja na kwamba ilishafanyika kwa Yesu kupitia sisi, naye ametupa sisi. Unapookoka kuna huduma Mungu ameweka ndani yako, huduma inayoitwa upatanishi. Ndiyo maana kazi ya mitume, manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji ni kuwakamilisha watakatifu. Hawa watakatifu wakikamilika, wataanza kujua majukumu yao. Maana yake wataanza kuifanya huduma ifanyike. Ipi? Ya upatanisho. Maana yake watafanya upatanisho badala ya kutenganisha. Leo hii angalia Wakristo walio wengi, walokole walio wengi ndio ambao wanaharibu na kutenganisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kushangaa ndani ya kanisa, badala walio ndani ya kanisa wawe kielelezo kwa walio nje ili wavutwe kuingia huku, wao ndio wa kwanza kuwafanya wale wasiingie huku. Na hata wenyewe ndani mule wenyewe kwa wenyewe tu kwanza hawazungumzi, hawaongei, kila mmoja yuko busy na shughuli yake. Lakini kumbe shida iko hapa. Kwa nini hawajakamilishwa? Na ndiyo maana huduma haiwezi kufanyika. Kwa hiyo kusudi la kwanza ni kazi ya huduma itendeke, lakini kusudi la pili, mwili wa Kristo ujengwe. Hakuna kujengwa kwa mwili wa Kristo kama hakuna kupatana. Bwana Yesu asifiwe. Mwili ili uweze kuwa mwili, maana yake kuna organ nyingi ambazo zimejiunganisha. Kwa mfano, unakuwaje mwili? Zinaanza seli. Seli hizi zinakuwa nyingi, zinaungana seli. Hizi seli zinapoungana zinakuwa kiumbe. Tayari huyu kiumbe ni mkusanyiko wa seli. Ndio maana seli ikiharibika, maana yake mwili unaharibika, unaachiana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema kuujenga mwili wa Kristo, inakuwa ngumu pale panapotokea kama hakuna upatanisho, hakuna kupatana, hakuna kushikamana, hakuna kuwa na nia moja. Ndiyo maana kazi ya Roho Mtakatifu sasa ni kutufunga kwenye kifungo cha umoja. Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Maana yake ukiwepo umoja, maana yake mwili wa Kristo unajengwa, kwa sababu mwili wa Kristo unajengwa na viungo. Macho ni sehemu ya mwili, mkono ni sehemu ya mwili, masikio ni sehemu ya mwili, miguu ni sehemu ya mwili. Kwa hiyo mguu wenyewe hauwezi kujitegemea, sikio lenyewe haliwezi kujitegemea, jicho lenyewe haliwezi kujitegemea, hata kama lingefanya namna gani. Ndiyo maana katika mwili wako kidole ukijikata Mwili mzima unaugua. Bwana Yesu asifiwe. Jicho likiuma au jino likiuma, mwili mzima unalala nyumbani, huwezi kwenda kazini. Unaulizwa nini? Mbona huendi kazini? Jino linauma. Jino linauma, si achana jino, achana jino, kwenda kazini. Siwezi kwenda kwa sababu jino ni sehemu ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwili wa Kristo ni mkusanyiko wa viungo vingi. Ndiyo maana sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Hebu muangalie Mtume Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 12 kuanzia ule mstari wa 12. Angalia Mtume Paulo anaongelea kwa habari ya mwili hapa. Maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo. Vivyo hivyo na Kristo. Ina maana kumbe Kristo na yeye kama ulivyo mwili, anaongelea hapa mwili wa mwanadamu, mwili wa kawaida, mwili wako, anaongelea mwili wake. Hapa alikuwa anaongelea, anatoa mfano wa mwili wake. Anasema basi maana kama vile mwili mmoja nao una viungo vingi, vivyo hivyo na mwili ule navyo, mwili ule upi wa rohoni, anasema na wa Kristo, ndivyo ulivyo na mwili wa Kristo, kwamba navyo ni vingi, yani una viungo vingi na ni mwili mmoja, ndivyo ilivyo na Kristo. 13, kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wagiriki, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho moja. Anajaribu kuelezea hapa kwamba baada tu ya kuwa wameshaokoka, kuna Mgiriki yuko hapa, kuna Mwebrania yuko hapa, kuna mtumwa yuko hapa, kuna aliye huru yuko hapa. Anasema hawa wote ni mmoja, kwa sababu tumenyweshwa roho mmoja. Maana yake hakuna Mgiriki tena, maana yake hakuna Myunani tena, hakuna Myahudi tena, hakuna aliye mtumwa tena, hakuna aliye huru tena, wote ni mmoja, maana tu mwili wa Kristo. Na kiungo kimoja kikipata shida, mwili mzima umepata shida. Si kama umenielewa mpaka hapa? Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana futa yale mazoea ya kusema kila mtu kivyake vyake. Ndani ya wokovu hakuna kivyake vyake. Ndiyo maana mmoja akikorofisha, mmekorofisha wote. Yaani mmoja akikorofisha, wote mmekorofisha. Maana kama mlikuwa mnataka mpige hatua, hamtapiga hatua. Kwa nini? Kwa sababu kiungo kimoja kimeleta shida. Leo hii mguu katika, inabidi uende hospitalini, mkono utaenda hospitalini, sikio nayo itaenda hospitalini, macho naye yataenda, mapafu naye yataenda. Mapafu hawezi kusema we mguu umejifanya mjanja sana, tulikwambia tembea taratibu, tembea kwa staha, hujatembea kwa staha, ona hasa umekatika mguu, utajua mwenyewe. Macho, mikono, figo, wengu, ini navyo viko hospitali, viko vimelala, vimefunikwa shuka jeupe na viko kwenye kitanda pale. Nini? Mguu umekorofisha. Hiyo ni mifano tu ya kawaida ya mambo ya ulimwengu hapa. Ndivyo ulivyo na mwili wa Kristo, ndivyo ulivyo na mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana kazi ya huduma tano ni kuwakamilisha hawa. Lakini leo hii utashangaa sana huduma tano hizi, usije ukashangaa huyu atawaambia wa kwake, wa pale wale sio sawa. Kwa hiyo tayari tunakaa ndani ya wokovu, utafikiri tuna Yesu 10, utafikiri tuna Yesu 50. Yesu ni mmoja, Roho Mtakatifu ni mmoja, Mungu Baba ni mmoja. Damu ya kutakasa sote, uwe Mnyakyusa, uwe Msambaa, Ni damu moja tu ya Yesu. Wanyakyusa hawana damu yao ambayo inawatakasa. Huyu ambaye unamuona wa ajabu ajabu ametakaswa na hiyo damu ambayo wewe imekutakasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya yanakuwa ni spiriti, ni maneno yako katika ulimwengu wa roho yanawatenganisha, na kwa sababu kuna kutenganishwa tunakuwa dhaifu. Ndiyo maana adui yetu anatushambulia kwa sababu tuko dhaifu. Sisi tunakataa hiyo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona anaongelea kwa habari ya mwili, lakini niende zaidi ya hapo. Mungu kimsingi anapokuwa anaweka kiongozi, Mungu anapochagua kiongozi, Mungu anapochagua kiongozi kama baba wa familia au kiongozi wa familia, Mungu anachoangalia ni ile familia. Kwa hiyo kuna vitu ataweka ndani ya kiongozi vitakavyosaidia hii familia iwe vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana sasa kiongozi ambaye uko chini yake ana uwezo Mungu akampa lesho hizi tano zote au zaidi ya moja za hizo huduma tano ambazo zimetajwa. Lengo ni nini? Kuikamilisha hiyo familia kwenda kwenye eneo fulani. Hebu angalia kwa mfano mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Daudi. Daudi alikuwa kijana mdogo tu na ni kijana wa mwisho kuzaliwa kwenye familia ya mzee Yese, na baadaye Mungu akamchagua akawa mfalme wa Israeli, akapakwa mafuta ili awe mfalme wa Israeli. Lakini utashangaa Daudi aliyepakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, kuna baadhi ya vitu vingine huwezi kuona vimetajwa, lakini alikuwa navyo Daudi kwa ajili ya kuongoza wale ile raia au ile jamii aliyopewa ili aiongoze ifike inapotakiwa kufika, manake aikamilishe ifike mahala ambapo inatakiwa kufika. Utaona Daudi alikuwa mfalme. Utasoma kwenye maandiko, ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 16 na mstari wa sura ya 16, sorry, Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza na ule mstari wa 13. Utaona mstari wa kwanza Mungu anamwambia Samueli, ijaze pembe yako mafuta uende kwenye familia ya mzee Yese, katika wanawe nimemchagulia mmoja awe mfalme wa Israeli. Mstari wa 13 tunamwona Daudi anapakwa mafuta, anamiminiwa pembe ya mafuta kichwani kwake ili awe mfalme wa Israeli. Anakuwa mfalme wa Israeli. Kwa hiyo tunaona hicho ndio kinachoonekana kwa Daudi. Lakini ndani ya Daudi kulikuwa na vitu vingine. Kwa mfano, alikuwa ni kuhani. Daudi alikuwa ni kuhani. Ndani yake alikuwa na ukuhani. Lakini mfalme, lakini ana ukuhani ndani yake. Kwa hiyo yale mafuta tu ya ufalme kimsingi ndio unayoyaona, lakini ndani yake alikuwa na hekima ya ukuhani. Maana kuna namna alikuwa anawatriti wana wa Israeli au jamii ya Israeli kama kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukumbuke amepakwa mafuta. Takuja kuonyesha kule mbele wakati tunaendelea hili somo kwamba Roho Mtakatifu anapokuwa juu ya mtu ana uwezo wa kuachilia vitu vingi sana kwenye maisha yake au maisha ya huyo mtu, akawa zaidi ya vile anavyojiona au anavyoonekana leo na watu wanaomuona leo. Utaona tunajuaje hayo kwamba Daudi alikuwa kuhani? Marko sura ya 2 mstari wa 26. Marko sura ya 2 mstari wa 26. Marko sura ya 2 mstari wa 26. Hebu angalia hapo maandiko yanaposema. Anasema ni anza ule mstari wa 23. Ikawa alipokuwa akipita mashambani siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani wakivunja masuke.
Mafarisayo wakamwambia, tazama mbona wanafanya lisilokuwa halali siku ya Sabato? Akawaambia, hamkusoma popote alipofanya Daudi alipokuwa akiona njaa na kuhitaji chakula, yeye na wenzake, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu wakati Abiathari alipokuwa kuhani mkuu, akaila mikate ile ya uonyesho ambayo si halali kuliwa, ila na makuhani, akapewa akawapa na wenzake. Unamwona Daudi amepata wapi mandate, haki, kula mkate wa uonyesho? Na mkate huu ulikuwa unaliwa na makuhani tu. Maana yake Daudi alikuwa kuhani, na ndiyo maana alipoingia na akala haikuleta madhara yote, lakini mtu mwingine angekula angepata madhara. Kwa nini? Kwa sababu sio sehemu yake. Lakini yeye kwa sababu alikuwa na ukuhani ndani. Kwa hiyo tunaona Daudi alikuwa kuhani, lakini alikuwa ni mfalme, ila ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Samueli wa kwanza 30 mstari wa 7. Haya yatakusaidia, naomba unifuatishe kwa sababu kule mbele najaribu kujenga msingi, kwa sababu kuna vitu nitaviongelea kule mbele ambao ndio point inayotufanya tujue nini haswa tunatakiwa kufanya. Kwa hiyo najaribu kuonyesha haya ili kwamba isije ikawa surprise kule mbele tunapokwenda. Samueli wa kwanza sura ya 30 na ule mstari wa 7. Samueli wa kwanza ile sura ya 30 na ule mstari wa 7. Anasemaje? Anasema hivi, 30 mstari wa 7. Samueli wa kwanza 30 mstari wa 7. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivela. Naye Abiathari akamletea Daudi naivela huko. Naivela ni vazi ambalo alikuwa anavaa kuhani, tena kuhani mkuu. Tunamuona Daudi, imetokea tatizo. Tatizo gani? Serikali imechoma moto, wake zao na mali zao na watoto wao wamechukuliwa mateka na Waamaleki. Na Biblia inasema wale wanaume ambao alikuwa nao ameenda nao vitani, kwa sababu wanaume walienda wote vitani, wakaacha wake zao na watoto, wakalia mpaka wakaishiwa nguvu, hawana namna, hawana jinsi. Ndipo Daudi sasa kwenye mazingira kama hayo, na ukumbuke yupo kuhani, lakini hajui cha kufanya huyo kuhani kwa wakati huo. Ndipo Daudi yeye sasa akajitia nguvu katika Mungu wake, akamwambia kuhani mkuu, niletee naivela hapa. Akapewa naivela. Naivela ilikuwa inawakilisha makabila 12 ya wana wa Israeli, na ndio ilikuwa wanavaa makuhani kifuani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia, akaenda, akaomba na akapata majibu. Kwa hiyo Daudi alikuwa kuhani. Katika maandiko hayo mawili yako mengi tunaona Daudi alikuwa kuhani. Alikuwa kuhani. Kumbe Mungu ana uwezo wa kuweka resho juu ya kiongozi ya vitu ambavyo vitawasaidia wale walio chini ya uongozi huo waweze kufikia hatima yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu tuangalie mfano wa tatu. Daudi alikuwa nabii. Daudi alikuwa nabii. Daudi alikuwa nabii. Matendo ya Mitume sura ya 2. Matendo ya Mitume sura ya 2. Daudi alikuwa nabii. Daudi alikuwa nabii, ndiyo. Daudi alikuwa nabii. Angalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 25 hadi mstari wa 30. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 25 hadi mstari wa 30. Maana Daudi ataja habari zake, nilimuona Bwana mbele yangu siku zote,
Ingia baya anakuwa.
Kwa kuwa huko upande wa mkono wangu wa kulia, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini, kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umenijulisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Wanaume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu Daudi, mkuu Daudi, na ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake lipo kwetu hata leo. 30. Basi kwa kuwa alikuwa nabii, huyu ni Petro akiwa amejaa Roho Mtakatifu anahutubia mkutano. Tunaona hakuna mahala popote kwenye Biblia pameandikwa kwamba Daudi alikuwa kuhani, alikuwa nabii, lakini tunaona huyu aliyejazwa Roho Mtakatifu kwa jicho la kiroho anamuona Daudi alikuwa ndani yake ana huduma ya unabii, alikuwa nabii. Maanake Daudi alikuwa nabii, Daudi alikuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona Daudi kumbe si tu alikuwa mfalme, lakini alikuwa kuhani, lakini alikuwa nabii. Jambo la nne, Daudi alikuwa mchungaji. Daudi alikuwa mchungaji. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 28. Samueli wa kwanza sura ya 17 na ule mstari wa 28. Daudi alikuwa mchungaji. Maandiko yanasema ule mstari wa 28, naye Eliabu mkuu wake alisikia habari alipoongea na wakuu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani nyikani? Kondoo wale wachache. Mimi najua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili utapate kuvitazama vita. Unaona, wale kondoo wachache, maana yake alikuwa mchungaji wa kondoo, alikuwa mchungaji, alikuwa mchungaji, anachunga, alikuwa anachunga kondoo. Ndio maana utaona kwenye kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa tatu utaona Daudi anaimba Zaburi akisema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unaona, Daudi alikuwa mchungaji, alikuwa anachunga, na ndio maana alipoingia alikuwa na experience ya kuweza kuwachunga Israeli. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mchungaji. Kwa tunaona kwamba kumbe kuna uwezekano wa mtu akawa na zaidi ya kitu kimoja na vingine vikawa visionekane, ila viko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huduma iko mkononi mwa Bwana. Kila huduma unaoiona iko kwenye mikono ya Bwana, lakini pia karama ziko kwenye mikono ya Roho Mtakatifu. Lakini Mungu mmoja au Mungu ndiye atendaye kazi hizi zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa, kumbe lazima uwe na kiu ya kukamilishwa, lazima uwe na shauku ya kukamilishwa. Kuna namna uko leo, lakini hautakiwi ishie hapo ulipo. Kuna vitu ambavyo lazima viweze kutendeka ili uweze kufikia pale unapotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni muhimu kumwomba Bwana akukamilishe. Akukamilisheje? Uwe mtu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mtu wa kiroho ni rahisi kusense, ni rahisi kusikia Roho wa Mungu anapoongea au anapozungumza na wewe. Ni rahisi kusikia kiongozi wako anapozungumza na wewe. Ni rahisi kusikia mhubiri anapohubiri, anapoongea na wewe. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kusikia ujumbe uliokuja na kwa ajili yako ukaupokea na ukaufanyia kazi, ukaleta manufaa katika maisha yako.
Kwa hiyo lakini lazima ukubali kwanza kutengenezwa, kurekebishwa, kukamilishwa ili ufikie kimo na cheo cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapo kuna vitu vingi vya kuweza kuvifahamu ili kwamba usije ukaingia katika mtego wa Ibilisi. Kwa hiyo nimekuonyesha hayo kwa leo, nataka niishie hapo, alafu tupate muda wa kuomba. Ingalau tuombe kama dakika 10 hivi, tutaomba tena. Kama dakika 10 hivi tutaomba tena, alafu baadaye tutakwenda kufunga na tutamwamini Mungu kwa ajili ya siku ya kesho tena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba sasa, funga Biblia yako, funga daftari lako, nataka tuombe tena kwa dakika kama 10 hivi, na muombe Mungu akukamilishe. Kuna baraka zako ziko mbele, lakini huwezi kuzifikia kama hujakamilishwa. Yako mambo hapa katikati ambayo yamkini umeyakwepa au kujua namna ya kuenenda, kwa hiyo yamekuchelewesha, yamekufanya usiingie ule wakati. Yaani kuna wakati unapaswa kuingia, kuna season unapaswa uingie, kuna episode unapaswa uingie, lakini kuna kitu hapa kimekaa kukuchelewesha. Mungu akukamilishe kwa jina la Yesu. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa hatua hii katika jina la Yesu. Asante kuniokoa, asante kunijaza na Roho wako Mtakatifu, asante kuweka kiu na hamu ndani yangu ya kujua mapenzi yako, kujua makusudi yako katika jina la Yesu. Ninaomba leo ombi hili kwako nikamilishwe kwa damu ya Yesu, nikamilishwe katika wokovu, nikamilishwe katika utumishi, nikamilishwe katika safari yangu katika jina la Yesu. Nikamilishe Roho Mtakatifu, nisaidie wewe unayetoa huduma na wewe unayetoa vipawa na wewe unayetenda kazi hizi zote, ninaomba unikamilishe, maana kukamilika kwangu kuna kutegemea wewe katika jina la Yesu. Ninaomba unisaidie, ninaomba uniwezeshe kwa msaada wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kinachozuia maisha yangu nisiendee hatua nyingine, leo king'oke, leo kiondoke, leo kiachie kwa damu ya Yesu. Nikamilishe kwa damu ya Yesu, nikamilishwe kwa damu ya Yesu, nikamilishwe kwa damu ya Yesu, nikamilishwe kwa damu ya mwanakondoo. Hebu anza kuomba mwenyewe sasa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana kwa sababu ya majira haya. Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu. Umeleta neno hili Bwana la kukamilishwa, maana imeandikwa, ulitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe katika jina la Yesu Kristo. Nikamilishe Bwana, maana unahitaji niweze kuwa mpatanishi wa wengine kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba unikamilishe katika jina la Yesu. Nikamilishe Bwana, ondoa kile ambacho kimekaa ndani yangu, kimezuia hatua yangu, kimezuia hatua zangu, kimezuia hatua zangu, hatua ya kufikia juu, hatua ya kufikia mwisho, hatua ya kufikia ukamilifu wangu kwa damu ya mwanakondoo. Maana vile Yesu Kristo alikamilishwa kwa njia ya mateso, akawa sababu ya wokovu wa milele. Nami Bwana kushi Bwana, kwa damu ya mwanakondoo utukamilishe, utukamilishe Bwana, tukamilishe Bwana, kamilisha kila mmoja sawa sana mapenzi yako, sawa sana haki yako, sawa sana haki yako, kwa damu ya mwanakondoo. Tukamilishe Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Tukamilishe Roho Mtakatifu, tukamilishe Roho Mtakatifu, maana wewe unatoa karama katika jina la Yesu. Tukamilishe Bwana Yesu, maana wewe unatoa huduma. Tukamilishe, tukamilishe Mungu Baba, maana wewe ndio unazitenda kazi zote katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba katika jina la Yesu, maana bila wewe hatuwezi, maana bila nguvu zako hatuwezi kwenda, bila nguvu zako hatuwezi kusimama, Jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo ninasimama kinyume leo kwa damu ya mwanakondoo, na kila vizuizi, kila vikwazo, kila vizingiti, kwa damu ya mwanakondoo ninaharibu kuanzia sasa. Kwa damu ya mwanakondoo ninaondoa kila aliyekaa kututenganisha, kila aliyekaa kututawanya, kila aliyekaa kuharibu uhusiano wetu, kuharibu umoja wetu, kwa damu ya mwanakondoo ninasimama kinyume. Kwa damu ya mwanakondoo ninasimama kinyume katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashandorobo eramanderiamandorobo eriabatarabashotorobo shanderiaba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo ninaamuru kuanzia sasa, ninaondoa vikwazo vyote ambavyo vimekaa katika jina la Yesu. Imeandikwa, lizuio lipo hata itakapoondolewa katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo tukamilishe Bwana, tukamilishe Bwana, tukamilishe, tukamilishe katika jina la Yesu, kama ulivyomkamilisha mkuu wa wokovu erakapashandorobo awe sababu ya wokovu wa milele katika jina la Yesu. Tukamilishe e Bwana katika maeneo mbalimbali, tukamilishe Bwana kuendea wito, kuendea huduma zetu, tukamilishe Bwana kuendea ule mwisho, tukamilishe Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashata eramandoroboshata eriamanderia baba baba erakapaya mandorobo shanderia baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo tukamilishe Bwana, tukamilishe Bwana. Achilia Roho wako Mtakatifu, achilia Roho wako Mtakatifu, achilia Roho wako Mtakatifu, tujaze na Roho wako Bwana, tujaze na Roho wako Bwana, tubatizwe katika moto na katika Roho Mtakatifu, tubatize, tubatize Roho Mtakatifu, tubatize katika roho moja. Erakapaya mandorobo shaba, tubatize, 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 tubatize katika jina la Yesu. Tufirikishe, tufurukishe kwa damu ya mwanakondoo, ukatufirikishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako Roho Mtakatifu, uwepo wako Roho Mtakatifu, uwepo wako Roho Mtakatifu, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako. Rekapa ya manderiaba eria mandorobo shatara baba, tuna kiu nawe, tuna kiu, tuna kiu, tuna kiu, tuna kiu, tuna kiu na wewe Bwana, tuna hamu na wewe Bwana, tuna haja nawe Bwana, katika jina la Yesu. Rekapa ya mandorobo shapa, tuna haja na wewe Bwana, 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 katika jina la Yesu. Peke yetu safari hatutaweza, peke yetu hatutafika, peke yetu hatutashinda, peke yetu hatutavuka, peke yetu hatuwezi. Kwa damu ya mwanakondoo tukamilishe Bwana, tukamilishe Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashanderia baba eria mandorobo shapa eria manderia baba baba, katika jina la Yesu tukamilishe, tukamilishe Bwana katika jina la Yesu. Rekapa ya mandorobo shataraba erakapa ya mandorobo shama mama erakapa ya mandorobo shapa, katika jina la Yesu Kristo. Tuna kiu kama vile ayala aionavyo shauku mito ya maji, ndivyo nafsi zetu zinakuonea kiu katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Rekapashatarababa iramandorobo shandiria baba, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ondoa vikwazo, ondoa vikwazo mbele yetu, ondoa vikwazo katikati yetu, ondoa vikwazo, ondoa vikwazo, ondoa roho za uzito, kukata tamaa, kuchoka njiani. Ondoa Bwana, ondoa Bwana, tuondolee Bwana, tuondolee Bwana, tuondolee Bwana, tuondolee Bwana, tuondolee magugu Bwana, katika jina la Yesu. Tuondolee magugu, tuondolee magugu katika jina la Yesu. Ondoa magugu ndani ya roho zetu, ondoa magugu ndani ya nafsi zetu, ondoa magugu ndani ya miili yetu, kwa damu ya mwanakondoo. Tugange, tuponye, tuponye Bwana, tufunge jeraha zetu katika jina la Yesu. Rekapashandorobo, tutengeneze, tukamilishe Bwana, tukakamilishwe Bwana, tukakamilishwe Bwana katika maisha haya kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashataraba erokopo ya mandorobo shapa heri ya mandorobo shataraba erakapa ya mandorobo shata, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu. Rekapashatarababa irokomonderia mama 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 rekapashatarababa erokopo ya manderia batorobo shanderia baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Rekapa ya manderia batorobo shama mama, katika jina la Yesu Kristo. Tunakutumaini Bwana peke yako, tunakuamini Bwana peke yako, tunakutegemea Bwana peke yako, katika jina la Yesu. Rekapashatarababa iroko mondarabashatarababa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rekapashatarabashapa Hirakamandoroboshaba. Nina haja nawe, Pigie Bwana Yesu makofi. Asante sana. Naomba ushike sadaka yako. Naomba ushike sadaka yako. Hiyo ni sadaka ya siku ya kwanza ya maombi yetu haya na kufunga. Kumbuka lengo la maombi haya ni kubadilisha.